Ametoka kwenye familia ya wanaomkataa. Anapokaribishwa haangalii dhambi ya jana, tofauti na watu. Na watu watakufa na vinyongo walivyokwaza na wenzao miaka 20 iliyopita. Akuti mchezo, nina moyo wa nyama na mimi. Yaani kuna watu wengine wako kwaya moja wanaimba kama mabubu. Akiona amesogeleana na mbaya aliyemkwaza na hama naenda hapa. Kila mtu na tini yake mbinguni. Yesu hayuko hivyo. Hata kama jana ulifanya mambo ya hovyo, ukimkaribisha Yesu haangalii shida ya jana. Hey, wako wapi wanaojua ninachosema? Wapige kelele kwa Yesu. Ni tofauti na mawazo ya watu. Karibia kwa Yesu, hata kama dhambi yako ni kubwa, hata kama ni cha pombe, hata kama ni mvuta sigara, na linguli mbili ulingoji, na lingusapwile nyanda, hata kama ni muuza madawa, hata kama ni mtu mkorofi, fungua moyo wako. Yesu yuko tayari kuingia. Yesu hatakataa. Kama unamwamini Yesu, sema Yesu nisaidie. Yesu ameingia ndani. Sasa naomba nisikilize. Alipoingia ndani kwa Farisayo ambaye hakuomba kibali kwa ndugu zake, habari zikaenea kwamba musu Yesu yuko kwa nani? Farisayo. Kwenye maisha haya kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Yaani kuna wengine ambao hata ukivaa vizuri yeye atakukosoa. Yaani hata uvae vizuri, uwe na nywele tuzuri, umependeza, wakufundi wa musone yako minye. Hawajawahi kutoa sifa. Ukusenga hayumba bayaya, ukusenga hayumba wakogora hayumba zaho bayaya haramire uri atengi fashion y'abantu bahale haokwa wivu mbaya. Utahati bondi bakusumba yuko kali bodaboda kudokwa isikizinyenu mundu ningereza okule kukali moto kukali bodaboda. Ndio maana natamani kukwambia, Mungu akianza kukunyanyua, Mungu akianza kukufanikisha, anaanza kukupeleka hatua kwenda hatua. Hayo unayoyaona maongezeko yafiche kwa damu ya Yesu aliye hai. Maadui ni wengi, wakorofi ni wengi, iwe ni huduma ifiche kwa Yesu aliye hai, iwe ni biashara ifiche kwa Yesu aliye hai. Sasa piga kelele kwa Bwana, kwa yeye peke yake anaweza kukusaidia. Habari zikasikika kwamba leo Yesu yuko kwa Farisayo. Kati ya watu waliopata neema ya kusikia ni mwanamke aliyekuwa mwenye dhambi. Sema aliyekuwa mwenye dhambi. Na huyu sio mwingine, lakini Biblia inamtambulisha kwamba ni mtu aliyekuwa anaitwa Mariamu. Wasomaji wa Biblia wanajua. Leta hiyo nyingine. Wasomaji wa Biblia wanajua habari ya Mariamu, ndugu yake Lazaro, kwamba kabla ya kukutana na Yesu, yeye alikuwa ni mama wa mtaani.